TV.
Forward ever, backward never. Let us move ahead and so on. Even children, kuna kakitu tunaweza kufanya ili kanisa iweze kumetameta.
Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
Hello and welcome to this edition of Catholic Focus on Capuchin TV, where we bring you stories that matter from the life of the Church to the latest development across the country. I'm Charles Mawaton and I'm joined by sign language interpreter Eric Maluki. Let's begin with the stories making headlines today. Emotional farewells and heartfelt tributes marked a special moment at Jomo Kenyatta International Airport as Archbishop Anthony Muheria and Archbishop Philip Anyolo joined choir members, clergy and faithful in bidding farewell to the former Apostolic Nuncio to Kenya. The Vatican diplomat who served in Kenya for several years was recently transferred by the Holy Father to Germany, bringing to a close distinguished mission marked by a pastoral accompaniment, diplomatic engagement, and dedicated service to the Church in Kenya. The Bishop of the Catholic Diocese of Homa Bay, Michael Otieno Diwa, has urged families to take central role in strengthening priestly vocation by supporting and encouraging young people to join the seminary. He made the appeal during the annual Mass and fundraising event organized by devotional groups in support of seminary formation, noting that sustained family involvement is key to the growth and the future of the church. Let's take a look.
Malezi ya watoto wetu ambao wanataka kuwa mapadri na masisters ili kazi ya Mwenyezi Mungu altarini isididimie. Na muendelee kuleta watoto hapa seminari. Wanafundishwa vizuri, wanang'aa vizuri, sio wanang'aa? Endeleeni kuleta watoto hapa seminari ili wasomee wawe mapadri, tuwe na mapadri wengi. So thank you so much, my priest, for doing this wonderful job, the donkey job, to make sure that our Christians are sanctified.
The Bishop of Embu Diocese, Peter Kimani Ndung'u, has urged restraint and dialogue in resolving school-related dispute, warning that the increased tendency of parents and political leaders storming school is harming discipline and unsettling learners. He said school must remain safe spaces dedicated to education, where grievances are addressed through proper communication channels rather than confrontation intervention. Speaking in Embu, the bishop expressed concern over recent incidents, including the storming of St. Bakhita Siakago Girls High School by parents over alleged poor performance.
An act that led to heightened tension and disruption learning activities within this institution. Let's take a look.
Ati ufike nikurudishe wapi? Na yeye ndiye alikuwa anaongoza. You can imagine now 8 girls of that Utumishi Academy. 8 girls, learners, students, they are the ones who are behind it. Where did they come from? Si walitoka shule nyumbani kwa wazazi wao, na sio eti hawakuwa wameona tabia baya, walikuwa wameona hizo tabia bovu ndani ya watoto wao, lakini wakafunga macho, wakasema sasa mtu na staili yake. Sasa staili yao ndio gani? Ndio hiyo sasa ya kuchoma wale wengine. Wacheni sisi wazazi tuwe ndio watu wa mbele kurekebisha watoto wetu, kuwafundisha nidhamu na kuhakikisha wanatii na kuheshimu wale watu wale wengine, ili tuweze sote tukiwa watoto wetu wakiwa shule. Unajua ameenda shule na atarudi akiwa mzima. This is what we are praying for, and especially the next week on Sunday, for the Corpus Christi processions zote we are dedicating to our schools, kuombea shule zetu, hasa hizi za mabweni ambazo ziko na hatari, watoto wamesongamana sana, hasa zile ambazo there is a lot of congestion, watoto wanalala kama magunia ya maharagwe ama ya kunde, ili tuweze kuona ya kwamba tunaishi na kuheshimiana na tunaishi kwa njia ya usalama. So wakati wowote tunaposikia shule kuna vurugu, ujue inaweza kuwa ni mtoto wako, si ndio? An African is a believer in God, and we believe in God more than any other community, because God is the one who guides and controls everything.
Access to education and support vulnerable groups gain momentum in Machakos County after Masisia Foundation distributed bursary worth Kenya shillings 500,000 alongside wheelchairs, crutches and sanitary towels to beneficiaries in Mwala. Let's get that report from our reporter.
Speaking during a donation exercise of food and shelter items to the elderly residents, Alex Wanda and Beatrice Nafula from Kibisi in Tongaren constituency, journalist and Nelima household director Naomi Mamati Nelima said many elderly people have been neglected by society, with some lacking access to government pension support.
Ningependa kuambia serikali ya kwamba kuna wazee wengi ambao wanapitia changamoto na wamesahaulika na serikali. Licha ya kwamba wanapewa kitu kidogo cha uzeeni, lakini hizo pesa haziwasaidii sana. Kwa hivyo ningependa kutoa wito kwa serikali kuanzia kwa wakilishi wadi, wabunge, wawakilishi wa kina mama, waweze kutembea katika kila vijiji, wakaweze kujua ni wazee wagani ambao wako kwa sasa na ni changamoto zipi ambazo wanapitia. Manake hawa wazee hata kupata matibabu ni ngumu, kupata chakula ni ngumu na malazi pia ni ngumu. Kwa hivyo serikali inapotoa hizo pesa ambazo wanapata kwa kila mwezi, wajue ya kwamba hizo pesa hazitoshi. Wafike kwa ground, waone hawa wazee wakongwe wanapitia nini na waweze kubuni njia ambazo zitaweza kuwasaidia pia.
She also urged working children to remember and support their parents, noting that many enjoy urban lifestyles while their parents continue to suffer in rural areas.
Ningependa kuwaomba watoto, haswa sisi ambao tumelelewa na wazazi, tunajua kule ambako tumetoka, na wazazi wetu walijinyima sana ili kuona kwamba sisi tunafanikiwa au tunafika pale ambapo tumefika. Haihitaji kwamba umfanyie mzazi kitu kikubwa ndiposa akaweze kuishi vizuri. Hata kununua sukari tu kilo moja ni shilingi 180, kitu ambacho kitamfaa mzazi zaidi.
The elderly beneficiaries, Alex Wanda and Beatrice Nafula, together with Kibisi residents, appreciated Nelima for the support, saying many senior citizens are still facing significant hardships.
Mimi nashukuru nyinyi. Nashukuru nyinyi, hata Mungu kumbe anajua.
Kuweza kumshukuru dada yetu Naomi kwa tendo la huruma ambalo ameweza kuwafanyia bibi na babu wetu ambao kweli walikuwa wanahitaji msaada huu. Pia ni himizo kwamba ni jukumu letu sisi vijana ambao tuko na wazazi wetu bado hai Kwamba tunapopata nafasi ya kutenda ama kuwafanyia wazazi wetu vema, tutumie wakati huu kama wangali hai.
Reporting for Catholic Focus, I'm Tracy Chebet.
As Kenya marks 63 years since attaining self-rule, concerns are mounting over the welfare of elderly citizens, particularly independence heroes who says they have been left behind. A call has now been made for both government and society to strengthen support system for the aged, amid reports that many are struggling with adequate financial assistance or care. Our reporter has more.
Viongozi wanapatiwa nyadhifa ya kazi. Kitu ya kwanza wanastahili kufanya ni kukumbuka wale ambao waliwachagua. Ni mara mingi tunaona viongozi wanachaguliwa, lakini ile kitu inawatongoza, ile kitu inawaongoza inakuwa ni tumbo zao ama tamaa ya pesa.
Kathiani Member of Parliament Robert Mbui has urged government officials to remain faithful to their constitutional mandate by serving citizens with honesty, transparency, and a firm commitment to the rule of law. He cautioned against the growing tendency of some leaders to prioritize personal interest over public service, stressing that effective leadership should focus on addressing the needs of wananchi and safeguarding public resources for the benefit of all.
Viongozi wanapatiwa nyadhifa ya kazi. Kitu ya kwanza wanastahili kufanya ni kukumbuka wale ambao waliwachagua. Ni mara mingi tunaona viongozi wanachaguliwa, lakini ile kitu inawatongoza, ile kitu inawaongoza inakuwa ni tumbo zao ama tamaa ya pesa. Mimi ningependa kuomba kama viongozi, tafadhali, hii tamaa ya pesa tuweke kando, tushughulikie mwananchi wa kawaida. Hakuna kitu mzito kwa dunia kama kusimamia watu ambao wote wanahangaika. Hakuna kitu ya aibu kama kuwa kiongozi na watu wote wanakuwa na umaskini. Kwa hivyo let us find a way ya kutoa mikono yetu kama viongozi kwa mifuko ya watu wetu.
And that brings us to the end of this edition of Catholic Focus on Capuchin TV. Thank you for joining us and for your continued support. I'm Charles Marathon, and for sign language interpretation was Eric Maluki. Until next time, stay safe, stay informed, and may God bless you.
Keep watching Capuchin TV, your staunchly Catholic identity channel. You are watching Capuchin TV. For any complaints, comments, or compliments on our programming, you can either write to us on info@capuchintv.co.ke or you can call us directly on 0717 424 866. Your complaint shall be addressed within 7 days. Remember to keep a copy of your communication with us. Keep watching Capuchin TV, your Catholic identity.
Ninakushukuru Baba Mungu wangu kwa mema unayonitendea Baba. Siku zote ninawaza jinsi gani nitalipa nini mimi kwa shukrani.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu. Nisiposema neno asante.
For 60 years, God's grace has guided the mission. His love has sustained the journey, and His faithfulness has remained unwavering. The Dimese Sisters, also known as the Daughters of Mary Immaculate, joyfully invite you to a historic celebration marking 60 years of God's faithfulness in Kenya, Africa, and the inauguration of the Senior Adults Apostolate, together with the blessing of the house. Join the faithful on Saturday, the 6th day of June 2026, for this sacred tripartite Thanksgiving celebration. The Holy Mass will commence at 10 a.m. at the Dimese Sisters Hope Center, Gatundia, in Laikipia County, presided over by the Right Reverend Joseph Mbatia, the local ordinary of the Catholic Diocese of Nyahururu. Capuchin TV will be on the ground to bring you real-time coverage, streamed live on Capuchin TV and across our corresponding YouTube and Facebook platforms. Come celebrate 6 decades of mission, compassion, and God's enduring faithfulness.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane na kaa na kinywa changu mimi, nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane na kaa na kinywa changu mimi.
Keep watching Capuchin TV, your staunchly Catholic identity channel.